Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Jamani, Simba imesajili. Simba imesajili. Yule mtoto Peter Banda yule mpaka na mwenyewe Peter, mnampata Peter? Mtoto Peter alichokifanya kwenye timu yake ya taifa, Miquissone kampigia saluti.
Siniambie.
Kampigia saluti. Jamani, Simba imesajili, I'm telling you, hamtojutia. Kama una simu yako Tecno wherever, naomba nunua simu nzuri. Njoo urekodi matukio ya wachezaji, gonga zinavyoguswa, mpira wanaufanya wanavyotaka, mpira unapakwa mafuta, mpira unachezewa unavyotaka. Njoni muenjoy football. Njoni muenjoy football. Njoni muenjoy football. Jamani, Simba wamesajili, wamewekeza. I'm sure nanyosha mkono juu leo hii saa alasiri, Mungu naomba niwaapie, kama mtu atahudhuria mechi yoyote ya ligi ya ndani, ya ligi kuu, mechi yoyote ya kombe la champion, mtu akija pale afu asi enjoy. Fred Vunjabei kama kijana mdogo lakini ambaye amethubutu kuwekeza katika timu ya Simba na Simba ikampa nafasi, na alichokifanya tumekiona, katoa jezi nzuri na kila mtu amezipendeza, kila mtu kapendeza, na kila mtu amekuwa akitamani kuwa sehemu ya jezi na kuandika historia katika timu ya Simba.
Anifuate mimi.
Tumpongeze sana Fred Vunjabei. Lakini hata nichukue nafasi hii za kipekee kuwapongeza bodi ya wakurugenzi wa timu ya Simba kwa kumwamini kijana Mtanzania mzalendo, kijana ambaye ana tija kwa jamii, kijana mdogo lakini ameonyesha jambo lenye uwezo na wao wamemwamini. Lakini la pili nimpongeze kwanza Barbara CEO kutuamini wasanii, kwa sababu tulimpelekea wazo letu, akasema kama wasanii wenyewe mmejikusanya fanyeni, sisi tunatoa baraka, na akamtuma mwakilishi pale. Umemwona Ezekiel amekuja pale amewakilisha timu ya Simba. Hii ni ishara kuwa Simba iko pamoja na wasanii, Simba ipo pamoja na comedian, Simba ipo pamoja na waandishi, lakini Simba ipo pamoja na kila mtu ambaye yuko anaipigania Simba. Na hii ikawe angalizo kwa watu, kama kuna kundi au kuna watu wamejipanga kuua brand ya Simba, niwaambie wameshindwa. Umeona nguvu ya leo, tumesimamisha mji. Tanzania imesimama ndani ya lisali 1 na dakika 45. Tanzania imesimama yote inazungumzia swala la Simba. Uliona wapi? Kwa kama atatokea mpumbavu yeyote kujaribu kunyoosha kidole, nimwambie haiwezekani. Simba ni timu inayojitambua, Simba ni timu ambayo ina focus, inajua nini inataka. Tumeona malengo yake Simba ni kuchukua ubingwa, tumeona malengo yake kukuza brandi, lakini malengo yake kurudisha kwa jamii. Umeona leo CEO akiongozana na wengine watendaji wa timu ya Simba wameenda hospitali ya Mwananyamala kwenda kurudisha kwa jamii, hasa kwa watoto njiti, kutoa bidhaa na msaada ambao unahitajika. Hii ndio maana halisi ya timu kubwa. Timu kubwa haihitaji maneno maneno, haihitaji kelele. Simba imejibrandi miaka 5 iliyopita, haihitaji kusemewa sasa hivi. Simba imetengeneza hiki unachokiona leo kimetengenezwa miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anasimama sasa hivi na kundi lake na grupu lake, wenye hela zao wanawaza kuirudisha chini Simba. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Simba imeshakaa juu. Umeona sasa hivi anaonekana kama mweu, mbumbumbu, mzungu wa reli. Anaongea hamna anayemjibu. Anaongea hamna, usamjui. Anaongea hakuna anayemjibu. Hii inaonyesha kuwa ameonekana ni mbumbu. Na nisiwafiche, elimu ni kitu kimoja muhimu sana. Ukisoma unaweza ukatambua nafasi yako. Ukisoma unaweza kujua nafasi yako. Ukisoma unaweza kujua wapi wakati wa kuongea na watu wakati wa kuto kuongea. Simba ina viongozi ambao wanafahamu hapa ni sehemu ya kuongea na hapa sio sehemu ya kuongea. Salamu ziwafikie yeye na watu na kikundi chake, niseme kikundi chake cha wahuni. Mnamjua yeye na kikundi chake cha wahuni, akae mbali na Simba. Nimeshatangaza pale nitamfanya kitu kibaya sana. Asisubutu kuinyoshia kidole wala kutamkia brand ya Simba. Na hii salamu imfikie. Kama anataka kuendelea kuishi vizuri na kufanya mambo yake, akae mbali na Simba. Viongozi wanafanya kazi kubwa kwa sababu ya kuhakikisha furaha kwa wananchi. Simba hatuhitaji chochote zaidi ya furaha. Ndio maana umeona Mo amewekeza, lakini ndio maana umeona Fred anapambana kufikia jezi kwa kila mtu apate jezi. Hii ni ishara kuonyesha kuwa vijana wapo tayari kupokea furaha. Kwa hiyo ukimwona mtu anajitokeza kuleta upumbavu, naomba nitadili naye mimi manually. Simba ni brandi kubwa, akae mbali. Simba ni taasisi kubwa, Simba inafanya mipango yake kwa malengo. Simba hujaona wamekaa wanazurura kama wachezaji wengine. Wao wachezaji wao kutwa walikuwa wanazurura, wameenda Morocco wamekaa siku mbili, wamekuja hapa hawajulikani wako wapi, wametoka hapa wameenda kule, wanazurura. Umeshaona wachezaji wa Simba wanazurura?
Wako kambini wanatambua nini wanafanya. Ile ndio maana halisi ya taasisi kubwa na timu kubwa. Tuna mipango na tuna connection. Umeona watu waliovaa pale wamependeza jezi, wamekaa wamenawiri, hawajawekwa makochi, lakini angalia kila mtu katabasamu pale. Hii inaonyesha kuwa Simba kuna furaha. Wao wapo. Kwenye mziki yupo sehemu mbaya, kwenye timu yuko sehemu mbaya. Hata sijui hata kifo chake atakuwa kifo cha aina gani. Kwa sababu ukiona katika maisha yako upo sehemu mbaya, kwenye mziki uko sehemu mbaya, kwenye timu uko sehemu mbaya, hata kifo utakufa kifo kibaya.
Lakini pia kuna baadhi ya watu walikuwa wanazungumza maneno mengi sana kipindi jezi ya Simba imetoka, wakasema ni jezi ambayo ina makorokoro mengi. Wakawa wanauliza hii Mo 29 ina maana gani? Leo nataka tufahamishe.
Tunasimama Mo 29, Mo 29 tunasimama na sabuni. Tunasimama na sabuni. Maana ya sabuni tunatoa povu. Kwa hiyo tunakwenda kuwatoa mapovu msimu wote. Mo 29 ni sabuni. Sisi kama mashabiki kindakindaki wa Simba tunasema tunasimama na Mo 29. Mo 29 ni sabuni. Kama Mo 29 ni sabuni, tunawatoa mapovu. Msimu mzima huu tutawatoa mapovu na tunawatakasa. Wanakuwa wasafi, tunawatoa mapovu, wanatakata, tunaweka pembeni, tunaenda kingine. Mwenye swali mwingine?
Bwana, mimi nashukuru sana Mwijaku kwa time yako.
Labda tutegemee surprise ya msanii yote kutoka nje siku ya Simba Day.
Lile sio bonanza, ule ni mchezo wa mpira. Hatuwezi kuletea wasanii, tuweze kujazia wasanii. Pale umekuja kuangalia football, angalia pitch iongee. Hatukuleti wewe pale kwa sababu ya surprise ya msanii, tunakuleta pale kwa sababu ya kikosi kizuri cha Simba. Kama unataka kuja, kama kuna mtu anataka kuja Taifa kwa sababu ya msanii asije. Watu tutaujaza uwanja kwa sababu ya wachezaji wetu wa Simba, kikosi chetu cha Simba, lakini na timu tunaenda kucheza nayo TP Mazembe ambao wameshachukua mabingwa wa Afrika mara mbili zaidi. Kwa hiyo tunakwenda pale kwa sababu ya mpira, hatuendi kwa sababu ya mtu. Wao walikwenda kwa sababu ya Wakongo kukata viuno. Sisi hatuendi kukata viuno pale. Tena naomba niwaambie mashabiki wa Simba, tunakwenda kwa sababu ya mpira, hatuendi kwa sababu ya viuno. Ndio maana humuoni Mkongo pale tumemweka.
Neno lako moja Mwijaku la mwisho kabisa kwa kikosi ambacho kitaenda kutambulishwa siku ya Simba Day, kwa sababu mna usajili mpya pia.
Jamani, mimi nimepata bahati ya kuongea na CEO Barbara, nimepata bahati ya kuongea na Try Again, nimepata bahati ya kukaa vizuri na Asha Baraka, lakini nimepata bahati ya kukaa na Ezekiel Kamwaga. Jamani, Simba imesajili. Simba imesajili yule mtoto Peter Banda yule mpaka na mwenyewe Peter, mnampata Peter? Mtoto Peter alichokifanya kwenye timu yake ya taifa, Miquissone kampigia saluti.
Siniambie.
Kampigia saluti. Jamani, Simba imesajili, I'm telling you, hamtojutia. Kama una simu yako Tecno wherever, naomba nunua simu nzuri. Njoo urekodi matukio ya wachezaji, gonga zinavyoguswa, mpira wanaufanya wanavyotaka, mpira unapakwa mafuta, mpira unachezewa unavyotaka. Njoni muenjoy football. Njoni muenjoy football. Njoni muenjoy football. Jamani, Simba wamesajili, wamewekeza. I'm sure nanyosha mkono juu leo hii saa alasiri, Mungu naomba niwaapie, kama mtu atahudhuria mechi yoyote ya ligi ya ndani, ya ligi kuu, mechi yoyote ya kombe la champion, mtu akija pale afu asi enjoy, anifuate mimi, nampa milioni 5.
Bwana, tunashukuru sana kwa muda wako Mwijaku.
Nawashukuru sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.